Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, siku nyingine hii hapa tunakutana katika kipindi hiki cha AfriChef, kipindi maalum kwa ajili ya kufunzana masuala mbalimbali ya mapishi. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikukaribishe karibu karibia popote pale ulipo, tunakuletea darasa hili huru kila siku, muda na wakati kama huu tunakuwa hapa kwa ajili ya kufunzana mambo haya ya jikoni. Niko na mpishi wangu anaitwa Siraj Said, yeye ndiye ataenda kutufunza leo na kutuambia kitu gani ambacho tunaenda kupika. Karibu sana Siraj, moja kwa moja tumwambie mtazamaji nini tunaenda kupika na pia tumwambie mambo gani ambayo yanahitajika katika pishi letu la leo.
Naam, asante sana, karibuni sana. Leo tunaenda kutengeneza baga ya nyama.
Baga ya nyama. Naam.
Tunaenda kutengeneza baga ya nyama au unaweza ukasema beef burger.
Yes.
Yote inakuwa ni sawa. Naam, kama kawaida mahitaji yetu kama mnavyoyaona hapa kuna vikorokoro viko vingi kidogo.
Okay.
Hapa nina mkate wenyewe ambao unawakilisha baga, huu ni mkate. Pili, hapa nina lettuce.
Na ni mkate wa aina gani huo?
Huu ni mkate ambao wa kawaida lakini unakuwa kama ni scones. Staili yake ya kutengeneza kama scones, lakini sasa hivi kidogo mambo yamerahisishika, hii mikate dukani ipo. Kwa hiyo ukienda dukani supermarket mwambie bwana nataka mkate wa baga, basi unaweza ukapatiwa pale. Kwa ukishapatiwa wewe kazi yako kuja kumalizia vitu vinavyofuata.
Ama vipi anaweza akatengeneza nyumbani?
Kama ukiwa umefuatilia vipindi vya nyuma tulionyeshaga jinsi ya kutengeneza huu mkate, basi unaweza tu ukautengeneza uka umepika, kwa sababu ni unakanda kama unavyotengeneza maandazi. Kwa hiyo unaumua kidogo, ukishaumuka unakuja unaubeki, ukishamaliza hapo unakuja unautoa.
Okay.
Kwa hiyo kama una oven unaweza ukatumia sufuria, sababu kuna wengi wataalamu wa kupika mikate kwa kutumia sufuria zile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuwa hauna shida. Ndio maana nikasema kama scones.
Oh. Kama scones. Sawa sawa.
Kwa hiyo pili, hapa nina vitunguu tutaenda kutumia. Hapa nina lettuce ambayo tutaenda kutumia, pia na slice za matango, pia na slice za nyanya, bila kusahau hapa nina mayonnaise tutaenda kutumia.
Mayonnaise.
Hapa nina unga wa ngano kidogo, hapa nina kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Hapa nina yai moja nitakayoenda kutumia, pia nina mafuta ya kupikia, bila kusahau kiungo muhimu kabisa chumvi. Hapa nina unga wa mkate. Unaweza ukachukua mkate wako ukaupasha moto ukakauka vizuri, ukaukwangua kwangua ukapata unga wake.
Yeah.
Hapa nina nyama ya ng'ombe iliyosagwa.
Okay.
Hapa nina kitunguu, nina karoti na nina korienda.
Coriander.
Kwa hivi vitu vyote tutaenda hatua moja baina ya nyingine ili mpaka tuweze kukamilisha baga yetu.
Haya. Naam.
Kwa hiyo hatua inayofuata sasa, kwanza tutaunga nyama ili tuweke katika shape ambayo itaenda kufaa kwenye baga.
Naam.
Kwa hiyo nitachukua nyama yangu nitaweka kwenye bakuli langu hapa. Baada hapo nitachukua chumvi kidogo, kisha nitachukua hivi viungo vyangu hapa nitaweka. Kwa uzuri zaidi, kama unapenda iwe na ninio kidogo testi nzuri na mwasho mwasho, unaweza ukaweka pilipili manga ili upate ile testi ya mwasho mwasho kidogo.
Sawa sawa.
Kwa na hii nitaweka hapa. Baada hapo sasa nitakuja nitaweka mafuta yangu kidogo, nitagonga yai langu. Utaweka yai hapa. Yai utaweka kidogo tu kwa sababu nyama ni kidogo, basi mimi naweka kidogo. Kama ingekuwa nyingi basi ningeweza kumaliza yai zima.
Okay.
Inategemea na wingi wa hii nyama tunaoenda kuitengeneza.
Na katika hiyo kidogo ambayo tunaweka ule uteute au na hata cha
Hata na kiini hakina tatizo, ni yai lote.
yeah.
Ili yai linasababisha hii nyama ukiweka unga ngano hapa, ukiweka na unga mkate iweze kushikana wakati unachoma isikimbiane.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishachanganya hapa, utachukua sasa unga ngano kidogo, utachukua na unga mkate unaweka, kisha unaendelea kuchanganya. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hivi, sasa tunaenda kutengeneza Shepu ya baga.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukachukua mafuta kidogo ukapaka mikono wakati huo ikiwa safi kabisa na salama, ili baga yetu isiweze kugandia. Unachukua kama hivi, unaweza ukategemea baga ngapi unatengeneza, lakini staili yake lazima uweke shepu ya duara.
Yeah. Duara. Alafu unaweka kama chapati.
Kwa hiyo sasa hapa nimetengeneza shepu ya baga. Kwa hiyo hapa sasa tayari kwa ajili ya kwenda kuchoma. Kwa sasa tutafuatana twende jikoni tukachome baga yetu ili tuje kumalizia hatua inayofuata.
Haya, mtazamaji, twende jikoni tukachome baga yetu, alafu tutaangalia nini ambacho kinafuata baada ya hapo. Hiki ni kipindi cha AfriChef, kipindi maalum kabisa kwa ajili ya mapishi.
Kama kawaida, baada ya kufika jikoni kwetu hapa, sasa kinachofuata ni kuwasha jiko.
Naam.
Nishi hapo. Naam. Kwa hiyo hapa ninaweka kikaangio changu.
Yes.
Kama ukiwa na kile kikaangio cha chapati ni vizuri, ama ukiwa na fampeni zile za sasa hivi zile ambazo hazigandishi nazo ni nzuri. Lakini ukitumia kikaangio cha chapati hakikisha unaweka mafuta mengi ili baga isije ikaganda.
Yeah, sawa sawa.
Haitakiwi igande. Hii isije kukusumbua imeshikilia kwenye kikaangio. Kwa hiyo nitasubiri kikaangio changu kipate moto. Baada ya kikaangio changu kupata moto, nitatia mafuta. Mafuta yasiwe mengi yakaogelea, kiasi tu cha kupata kuivisha nyama yetu. Baada ya kuweka mafuta, nishapata moto, nitachukua baga yangu sasa, nitaweka hapa kwa ajili ya kuichoma. Nitaweka upande mmoja, nitaacha iive taratibu, na moto wake usio mkali, uwe moto wa wastani, ili nyama iweze kuiva. Naam, sasa baga yetu ishaiva upande wa chini. Sasa naenda kuigeuza ili na upande huu wa juu nao ili iweze kuiva. Naam, sasa nishaigeuza ili iweze kuiva na upande zote mbili.
Zote mbili.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona baga yetu sasa hapa ishakwiva.
Naam.
Kwa hiyo nitaitoa ili twende kuendelea hatua inayofuata.
Haya, mtazamaji, tayari kama tulivyoambiwa imeshaiva. Kuna hatua nyingine inayofuata, kwa hiyo tuwe tena naye na tujue kitu gani ambacho kinafuata. Baada ya hapo utapikwa mkate ama kitapikwa nini ama sisi hatufahamu. Tuambatane na mpishi wetu tuweze kujua.
Naam, sasa baga yetu hapa iko tayari, tunakuja kumalizia hatua inayofuata.
Naam.
Kwa hiyo kinachofuata sasa hapa nitachukua mkate wangu ambao tayari nilishaukata. Nitachukua hii niliyosema mayonnaise, nitaweka hapa, nitapaka vizuri kabisa.
Mayonnaise,
Nitapaka kipande cha kwanza na nitapaka tena kipande cha pili. Naam. Baada hapo sasa kinachofuata nitachukua lettuce.
lettuce.
Lettuce utakuwa ushaiosha vizuri kabisa na unaichambua, safi muhimu.
Usafi muhimu sana mtazamaji.
Kwa hiyo lettuce nitaitanguliza hapa chini kama unavyoona. Kisha nitakuja nitachukua slice zangu za matango, nitazipanga vizuri kabisa. Nitapanga vizuri hapa.
Nikimaliza hapo,
Lazima ziwe nne.
unaweza ukaweka hata tatu, mbili, utakavyotaka.
Utakavyotaka mwenyewe. Hapo unafuatia na nyanya juu yake.
Na nyanya juu. Kwa mimi natakaga baga yangu kidogo inyanyuke. Baada hapo nitachukua vitunguu. Lakini mimi nimeweka vitunguu vibichi, lakini ukiamua unaweza ukavikaanga vitunguu vyako. Ukavikaanga, ukimaliza kukaanga nyama pale, unachukua vitunguu vyako navyo slice unavikaanga na kwa vina ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo baada hapo nitachukua sasa nyama yangu.
Ile nyama tunaikaanga ile.
Nitachukua nyama nitaweka hapa juu. Baada hapo sasa nitachukua huu mkate wangu wa mwisho nitakuja kufunika hapa.
Unafunika.
Kwa hiyo nikishafunika hapa, baga yangu hapa inakuwa imekamilika.
Okay. Hii ndio burger.
Hii ndo baga ya nyama au beef burger.
Beef burger. Mtazamaji, hiyo ndio beef burger imeshakamilika kama unavyoiona hapa, nikinyanyua hivi, nikiweka hivi, safi sana. Inaeleweka vizuri sana. Hiyo hapo kama inavyoonekana. Mtazamaji, iko inavutia hakika, lakini pia tuambie tunakula na nini? Najua kuna wengine wanafahamu, lakini kuna wengine ndio kwanza leo tunaiona.
Naam.
Tunakula na nini hii kitu?
Hii baga bwana, ukipata juisi nzuri ya matunda, ukipata soda, inaenda vizuri kabisa.
Na hapa imekaa hivyo kwamba umeiunganisha unganisha. Tunakula kwamba baadaye ikishafika kwenye sahani tunaichambua chambua tunafanya.
Hapana. Hii baga wenyewe wanachukuaga, unaishika namna hii. Kwa ukishashika namna hii unaweza ukala au ukaikata kwa vipande ukiamua viwili, au ukaweka kijiti kwanza hapa katikati ili sije katawanyika.
Au si ile tunajua tumefunga. Sio kapitiwa bure. Ikatawanyika.
Lakini katika kula uwezo ukaanza kufunua moja moja, wenyewe unafunua shati unashika unatafuna.
Si unajua tena. Kama mtu sambusa tunaanza kuichambua na kula majani wale maganda, alafu anakuja kula kiazi ndani au anakula nyama ndani, sembuse baga tena siichambue chambue.
Naam.
Kwa hiyo wazee wangu wa Uswahilini, hii inaliwa kama ilivyo, haina kuchambuliwa.
Kabisa.
Ndio hivyo inavyoliwa. Mtazamaji, mengi umejifunza kuhusiana na baga. Kama ulikuwa unaiziona tu kwenye picha, leo tumekufunza. Ni muda mzuri wewe kwenda kuiandaa kama hii, na inasindikizwa na juisi, vitu kama hivyo, inapendeza zaidi. Nikushukuru sana Siraj kwa kutupa madarasa kama haya, madarasa huru naweza kusema hivyo. Yaani mtu amekaa nyumbani kwake anafundishwa. Laiti kama tungesema tukulipe ili utufundishe, tungetumia gharama kubwa sana na muda kama hivyo. Mtu amekaa nyumbani kwake haendi darasani wala ile, asoma hapo hapo alipo. Lakini pia vipindi vipo katika chaneli yetu ya YouTube ya Africa TV2, ukienda kule utavikuta pia masomo kama haya ya baga na mapishi mengine kadha wa kadha utayakuta huko. Shukran sana mtazamaji kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki. Ni shukuru timu nzima pia ambayo imehusika kuleta kuandaa na kipindi hiki. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, uwe na siku njema. Endelea kufuatilia vipindi vya Bendera ya Africa TV. Kwa heri.